Tuna jambo letu kubwa, jambo la Mama Samia, mikopo ya 10% ya vijana, wanawake na walemavu ambayo tunaita 442. Mikopo hii imekuwa ikitolewa katika jiji letu la Tanga na halmashauri zingine tangu mwaka wa 17 na 18. Tumetoa mikopo yenye zaidi ya bilioni 5 na tumeweza kurudisha mikopo karibu bilioni 4. Lakini bilioni 1.3 bado tunazidai kutoka kwa wananchi au vikundi vyetu mbalimbali. Lakini kwa muda mrefu mmeona mikopo hii imesimamishwa, na wakati inasimamishwa sio kwamba sisi hatutakiwi kuchangia kwa mujibu wa sheria. Kwa jiji letu, kulingana na pato letu, tunatakiwa tuchangie 70% maendeleo na 30% fedha za uendeshaji. Kwa hiyo katika zile 70%, 10% ni akina mama, vijana na walemavu. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza sisi, akaunti hiyo ya vijana, walemavu na kina mama ina zaidi ya bilioni 3.8. Fedha ambazo zimeidhinishwa kwa ajili ya kutoa mikopo ni bilioni 3.001. Hizo ambazo ziko tayari kwa ajili ya kufungua dirisha la mikopo. Mikopo imetungiwa sheria, mikopo imetungiwa kanuni, lakini pia kuna mfumo mahususi unaotumika kwa ajili ya mikopo. Unapoona mama anasisitiza tuende kwenye mifumo, basi kila eneo ni mifumo. Kwa hiyo eneo la mikopo linahusisha mfumo maalum, na serikali imegharamia mafunzo kwa watu wetu wahusika, kwa maana wale wanaojua mifumo ya TEHAMA, lakini maafisa wanaotoka idara ya maendeleo ya jamii na wale wote ambao wanaambatana nao. Kwa hiyo walipotoka Dodoma, waziri mwenye dhamana ametoa maelekezo kuanzia tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu dirisha lifunguliwe na litafungwa tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo tuna mwezi mmoja tu wa watu kuomba mikopo. Hizi bilioni 3 zinatosha kabisa kufungua benki. Benki ile tunaita Community Bank au SME Bank, benki ya wajasiriamali. Mtaji wake ni bilioni 2 tu. Lakini mnaona ni jinsi gani fedha hizi zinakwenda zisizo na riba na zenye masharti nafuu kwenda kwa wananchi wetu. Ni upendo kiasi gani? Sasa fikiria halmashauri ziko 184. Sisi tunatoa bilioni hizo 3. Je, wenzetu wenye mapato zaidi wanatoa bilioni ngapi? Unaweza ukakuta ni zaidi ya bilioni 100 sasa zinakwenda kwa wananchi ili wawezeshwe kiuchumi. Mkakati wa kwanza ni kushirikisha vyombo vyetu vya dola, kwa maana PCCB, wenzetu wa kutoka idara ya usalama, jeshi la polisi na kadhalika, ili angalau tufuatilie kwa kina. Lakini niwaambie kwa Watanzania wengi, pengine hata mimi sione mkurugenzi, na mimi nadaiwa pia. Kudaiwa kwangu kuna dhamana. Dhamana yangu ni mshahara wangu. Sasa yule mtu ambaye tunampa mkopo hana dhamana, lakini serikali inataka kuwawezesha wananchi wake. Kwa hiyo kwa sasa hivi kulingana na kanuni na miongozo, kuna kamati mbalimbali kuanzia ofisi ya DC mpaka inapokuja kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo kitendo tu cha kupeleka kwenye mifumo, manake lazima kuwe na National ID, kwa maana kadi yako ya NIDA. Kadi yako ya NIDA huwezi kukimbia. Tutajua tu wewe ni nani, umetoka wapi. Hata kama ukikimbilia Dar es Salaam, ukiweka tu namba yako ya NIDA pale, watu watajua huyu Tanga ana mkopo. Ndivyo wanavyofanya watu wetu wenzetu wa benki. Kwa hiyo na sisi tunapita mule mule kulingana na kamati dhibiti. Kwanza uchambuzi, lakini pia kufanya kitu kinaitwa upekuzi na upembuzi juu ya huyo mhusika anayeomba. Ana biashara au hana? Anadaiwa sehemu yoyote au hana? Inawezekana alishawahi kujiunga kwenye kikundi kimoja akakimbia, na yeye hivyo hivyo. Lakini kingine, hakuna binadamu ambaye hana mapungufu. Kuna watu wanaweza wakaamini kwamba naenda kufanya biashara, alafu ile biashara ikafanya nini? Ika collapse.
Au anaweza akachukua mkopo alafu wakati anakwenda sasa kuanza biashara yake akanunue bidhaa, anaibiwa njiani. Kwa hiyo kuna riski and uncertainty. Sisi ushauri wetu ni kwamba sehemu ya mkopo huo itumike kukata bima. Bima zipo, bima za moto, bima za ajali na kama hizo, na benki zetu zote zinahusika na hizo. Lakini kingine nahusia kwamba fedha haiwekwi mfukoni, fedha inawekwa benki. Kwa hiyo ni wajibu, kwa sababu mikopo inapitia benki, basi usichukue fedha kama huna wajibu nao au matumizi nayo katika wakati huo. Lakini kwa kweli tutakuwa wakali sana. Hatuwezi kumwonea mtu haya kwenye eneo hilo. Lakini sisi hatujafunga milango kwa mtu ambaye anataka kupata elimu zaidi au ufafanuzi. Ofisi yetu iko wazi kupitia afisa maendeleo ya jamii ambaye yeye sasa ana manage hiyo mikopo na taratibu zote. Wito wangu kwa maafisa wenzangu, usimpe mtu mkopo kwa sababu unatoka naye familia moja au unatoka kabila moja au dini moja, au hata rafiki yako awe wa kike au wa kiume, unataka kumpa tu ili na yeye anufaike na mkopo. Lakini siku ya siku ikifika katika urejeshaji, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuhangaika marejesho.